Najaribu kukufundisha kitu kwamba kuna wakati Mungu anatunyima, sio kwa sababu Mungu hatupendi, ila anatunyima ili kuifundisha mioyo yetu jinsi ya kumheshimu. Kumbuka, Mungu ili akufundishe jinsi ya kumheshimu, usifikirie anakuja tu kukwambia niheshimu. Mungu ili akufundishe jinsi ya kumheshimu au kumwabudu, anakupeleka utumwani. Wale watoto pendwa wa Mungu, taifa la Israeli, nilitegemea kwa sababu Mungu amewachagua, nilitegemea Mungu atasema kwamba haya, nyie niliowachagua ninawafanya muwe special kuliko watu wengine. Akawachukua akawapeleka utumwani waishi miaka 400 bila sababu, hawakukosea kitu, wakaenda kukaa utumwani. Kwa hiyo yoyote ambaye Mungu amependezwa na wewe, kuna kikombe lazima Mungu huwa anaruhusu ukipitia, ili hicho kikombe kikufundishe jinsi ya kumheshimu. Unaweza ukasema unampenda Mungu lakini bado hujaelewa. Utampenda Mungu kupitia shida unazopitia, na siku utakapojua kwamba hii shida kwangu sio kitu, ndipo Mungu ataondoa hiyo shida, kwamba hata Mungu asiponiondolea hii shida mimi nitaendelea kumtumia. Mungu atasema okay, kumbe amelinganisha shida na mimi, bado ameona mimi nina nafasi kwenye moyo wake, ndipo Mungu atakapoiondoa hiyo shida. Ukiona Mungu bado hakuondolea hicho kitu, manake kuna asilimia nyingi za wewe umepeleka nguvu yako kubwa kwenye kuazia hilo jambo. Mbona niko kanisani sifanyiwi kitu fulani? Mbona niko kanisani sifanyiwi kitu fulani? Hapana. Mungu anachopambana hataki kuipoteza roho yako. Roho yako wewe ni ya thamani sana mbele za Mungu. Mungu hataki umeokoka afu uje upotee. Kwa Mungu anataka akupate, ndio maana anajaribu kufanya hivyo. Kuna mateso ambayo yanaonekana ni mateso kwenye macho yako, lakini sio mateso mbele za Mungu. Ile ni shule, inakukomaza, inakufundisha, inakupa mwelekeo ulio sahihi. Kila aliyewahi kuinuka akafikia level ya juu aliwahi kupitia maisha ya ushuhuda. Ukitaka Mungu akutofautishe na wengine katika huduma au chochote, anakupitisha katika shuhuda.